Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nyingine hii hapa Jumatatu, wenyewe wanaita Blue Monday. Blue Monday, Jumatatu tarehe 26 mwezi hapa wa 8 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, nikukaribisha kutizama kile ambacho kimeandika katika kurasa zetu za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania leo hii Jumatatu hii hapa. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida, basi gazeti letu la Mwananchi ndio linakuwa limetawala hapa juu, mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tuanze nalo hapa. Wanatuambia kwamba Samia anasema kwa nini nilisema Simba aitwe Lissu, azungumzia manufaa katika tamasha la Kizimkazi, malengo yake anakwambia ya baadaye. Lissu amesema rais haja kosa kumuita hivyo, aeleza hivyo. Kumradhi kidogo sijaona vizuri hapo ukurasa wa pili. Basi habari hiyo unaweza kuikuta vizuri kabisa hapo katika gazeti lako hili hapa la Mwananchi. Pia wanasema kwamba ameeleza kotini shangingi la uhamiaji haramu na mali yake. Aeleza kotini shangingi la wahamiaji haramu mali yake. ACT Wazalendo wamejifungia kujadili utekelezaji katika sakata la Ngorongoro pale. Wanasema pia papanya pia ni tishio katika homa ya nyani. Wataalamu wamesema kwamba uchunguzi wa virusi vya vimelea umebaini kwamba wanyama hao pia ni wasambazaji wa virusi vya ugonjwa huo. Tahadhari zaidi kutolewa namna ya kujikinga. Hapa katika gazeti lako hili hapa la Mwananchi wanasema kwamba familia ya Mwananchi, Mungu anakuambia mwanamke aliuawa kikatili. Familia ya mwachia Mungu, kumradhi, ni familia ya mwachia Mungu, mwanamke aliyeuawa kikatili. Gazeti lako la Mwananchi wanasema hivyo. Moja kwa moja twende tukashike Zanzibar Leo. Zanzibar Leo wanatuambia kwamba pale Zanzibar China zimejipanga kumaliza maradhi ya kichocho. Pia nakwambia Dr. Samia, tamasha la Kizimkazi linachochea maendeleo ya utamaduni. Amependekeza litambuliwe miongoni mwa matamasha yanayokuza utalii na amempongeza Dr. Mwinyi kwa kuchangia mafanikio hayo. Mapigano mapya yameibuka DRC Congo, elimu tafiti kuongeza ufanisi katika vita dhidi ya dawa za kulevya. Pia panakuambia mwendo kasi uzembe wapoteza maisha ya watu 17 mwezi Julai. Hapa nasema pia simamieni utamaduni wa Mswahili kulinda maadili na kuimarisha utalii. Huyo ni Hemedi. Hili hapa gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa zake za nyuma anasema Suluhu Sports Academy kutumika kwa CHAN mwakani. Waamuzi 49 kuchezesha ligi kuu pale Zanzibar. Mukwala aoa uanza kufunga Simba. Sawa. Twende tukatafuta gazeti jingine mpenzi mtazamaji, na tunakutana na gazeti hili hapa la Majira. Majira wao wanasema kwamba sakata la Ngorongoro, Rais Dr. Samia awakuna wa Tanzania kwa usikivu. Amesema kwamba kitendo cha kutuma wasaidizi wake kuwasikiliza wananchi na kutoa uamuzi wenye afya ni kielelezo cha ukomavu kwenye uongozi. Wanasema wasomi wafagilia utekelezaji wa mradi wa Aircops. Polisi watoa taarifa katika uchunguzi matukio ya mauaji. TCRA kufadhili elimu, anakuambia washindi wa shindano la hisabati Afrika. Serikali wilaya Nkasi yaonya wazazi kutumikisha watoto. Wahamiaji haramu 62 mbaroni wakisafirishwa kwenda Kyela. Hali yazidi kuwa mbaya pale Gaza. Pia tunaambiwa watu 13 wameuawa na tembo Tunduru mwaka huu. Gazeti lako la Majira kurasa zake za nyuma anasema kwamba Yanga yazoa milioni 50 za goli la mama. Anakwambia ni za michezo miwili ligi ya mabingwa, Gamondi afunguka. Serikali wanasema kushusha kocha timu ya taifa gofu wanawake. Mikwala afungua akaunti ya magoli Simba Sport Club. Majira tukiliweka pembeni, tushike gazeti jingine na tunakamata hapa Mwanahabari. Wao wanasema kwamba tamasha la Kizimkazi kuanzisha taasisi. Rais Samia amesema kwamba kutokana na kukua kwa tamasha hilo, basi taasisi itakayoanzishwa itasimamia na kuendeleza shughuli zake. Pia ametaka liwekwe kwenye orodha ya matamasha yanayotambulika na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Aliyeua binti na kumweka ndani ya boksi Dodoma amekamatwa. Dedi Michuzi awaonya walanguzi wa mpunga. Chalamila ameitaka TRA kutoa elimu ya bima kwa makundi mbalimbali. Pia wanakuambia pamneki ya viasa vyama vya siasa kutoingilia mchakato wa uboreshaji wa daftari. Hili hapa Mwanahabari katika kurasa zake za mbele wanasema hivyo. Na moja kwa moja basi tukaangalia kurasa zake za nyuma, wenyewe wanatuambia kwamba Yanga anasema ni kicheko milioni 30 za goli la mama. Simba yaendelea kubeba pointi 3 ya ichapa Fountain Gate 4-0. Queens anakuambia kujiwinda na Polisi Kenya leo klabu bingwa Afrika wanawake. Mwanahabari hilo anasema hivyo. Mpenzi mtazamaji, tena tukatafute hili hapa Wamachinga. Wamachinga Jumatatu ya leo wanatuambia kwamba Kizimkazi kumeitika. Rais Samia amesema kwamba tamasha la Kizimkazi limeongeza udugu pamoja na mshikamano kwa pande zote za muungano. Kwa anakuambia pia kuorodheshwa kwenye matamasha ya kitaifa ili kuongeza mvuto zaidi kwa lengo la kukuza utalii wa Zanzibar. Mawaziri, mabalozi ni sehemu ya waliopamba tamasha hilo. Mashindano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ligi za ndani CHAN inapangwa kupigwa katika uwanja wa Samia Suluhu Sport Academy kukamilika Januari 25. Pia nakwambia hapa NEC ya viasa vyama vya siasa kutoingilia mchakato wa uboreshaji wa daftari. TAWA ya saini mikataba katika miundombinu ya utalii. Hili hapa anakuambia hapa wakili Nkunda aondoa rufaa kupinga matokeo ya TLS. Wamachinga wanasema hivyo mpenzi mtazamaji, katika kurasa zao za nyuma, kurasa zao za nyuma wanasema kwamba ni kicheko tu. Anakuambia Yanga imezoma milioni ya goli la mama, Simba yaifundisha soka Fountain Gate, Costa Azam Baba Jeni bye bye. Sawa, hili hapo gazeti lako la Wamachinga wanasema hivyo. Tukashike sasa gazeti la michezo na burudani, tunakutana na hili hapa Mwanaspoti wanasema kwamba Fadilu ni zaidi ya kocha, Simba ya ushindi yatajwa. Anakuambia Malone afunguka yote, Chama ashtua azima. Anakuambia kejeli za uzee, Gamondi atangaza vita, Ten Hag au Mbogo pale United. Wanakuambia pama Madina afunika pale Uganda. Sawa, hili hapa Mwanaspoti wanasema hivyo. Tukaangalia gazeti jingine pia la michezo, hili hapa linaitwa za Spoti. Za Spoti wenyewe wanasema kwamba kazi inaendelea, Simba 4 Fountain Gate 0, ubingwa wanakuambia ya mle watu wa Pemba. Gamondi sasa aigeukia ligi kuu. Kocha uhamiaji wanakuambia amelia na uzoefu wa CAF pale. Hili hapa gazeti lako la za Spoti kurasa zake za nyuma wanatuambia kwamba anakuambia Vinicius aibipu Real Madrid, Man City ya ipa somo Ipswich. Magazeti basi mpenzi mtazamaji, ndio hayo ambayo nilikuwa nimekukusanyia leo hii Jumatatu njema kabisa ya Blue Monday ya tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV. Mimi nikutakia asubuhi njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari moto moto ambazo nakuwa nakuwekea hapa kila saa na kila dakika.